Kuna baridi.
Kuna baridi. Na kunanyesha kwa pia ni
Kuna baridi.
Na kunanyesha kwa pia ni
Alafu
Upandishe bendera yako juu alafu
Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante.
Yes, Lord.
Asante kwa neema na kibali.
Yes.
Asante Jehova Bwana kwa wapendwa hawa ambao Bwana umewalinda katika barabara. Bwana Yesu umewaongoza katika barabara, hata Bwana wamefika mahali hapo wakiwa wazima. Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante Jehova kwa matendo makuu ambayo umetenda. Tunakushukuru Bwana kwa uaminifu wako. Tunakushukuru Bwana kwa nguvu zako. Bwana Yesu, kama si wewe sijui ingesemekanaje. Bwana tunakushukuru mfalme wa falme. Bwana Yesu tunakushukuru maana wewe ni mwema. Umetenda mambo makuu Jehova. Umetenda yale ambayo wanadamu hawakudhania. Bwana tunakushukuru, tunasema ni asante. Tunaalika uwepo wako mahali hapa. Tunaalika nguvu zako mahali hapa Bwana. Bwana Yesu tunaomba ukachukue usukani, ukaweze kutawala hata kila kipindi Bwana. Ukatawale Bwana kila neno ambalo tutaenda kuzungumza mahali hapa, na sifa na utukufu zitakurejelea Bwana. Naomba Bwana ukazidi kujitukuza, ukazidi kujionyesha, e Mfalme, ukajifunua, maana umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Ndio fursa wageni wakae kwanza. Karibuni nyumbani. Karibuni dala. Alafu wenyeji. Haya, ya. God bless you. God bless you. God bless you. Kamano dala. Kamano dala.
Amen. Tuamini na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, mtakatifu wa watakatifu, tunalisifu na kulihimidi jina lako kwa ushindi ambao tumeona siku ya leo. Tena tunakutukuza kwa mpango huu mwema ulioanza katika nyumba yako huko mbinguni. Ni asante kwa kikombe cha chai ambacho Bwana umetuwezesha kuandalia kwa ajili ya wageni wetu. Tunakusihi Bwana ukakitakaze kikaweze kuwa cha manufaa dhidi ya maisha yao, tukilitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Yes.
Sijui what you use. This is what God has provided. So feel free as you direct me on what to do with this thing. Other ones, I welcome you to take what God has provided. You do it at the first time so that I can know your taste. Then from then, I will keep on adding it to you. Welcome.
Yesu
What God has provided, I will Nisaidie chumvi ya kufunika.
Sifu jina la Yesu Kristo. Mimi nimeokolewa katika hii nyumba ambaye tuko.
An ema maduong' kuom wuon odni.
Mimi ndio mkubwa katika huu nyumba ama kwa mwenye hii nyumba.
To kwarwa ema duong'
Babu yetu ndio mkubwa,
kae ma kanindo.
alafu wa hapa ndio inayofuata.
Koro nyathi mokelwa ka,
Kwa hivyo ule msichana ambaye amewaleta hapa, huyo ni mtoto wangu.
mano nyathina. Aduoko ne Nyasaye erokamano.
Namrejeshea Mungu shukrani.
Kadhi e nyinga,
Nikienda katika majina zangu,
nyinga iluongo ni Angelina Olonyi.
naitwa Angeline Atieno Olonyi.
Atieno. Asante.
Wageni wetu, mimi nimekaribisha nyinyi sana, nimengoja hii kwa muda sasa. Mimi kwa upande yangu mzee nawakilisha wazee wale walienda, unajua hao kina mama sasa hawana wazee, na mimi ndio wakilisha mabwana yao. Kwa hivyo nitaongea baadaye mambo ya kimila, lakini saa hii jina yangu ni Henry Elim Otengo. Jina yangu ni Elim Otengo. Nafurahi kwa maana bado niko Nairobi kwa njia nyingine, familia yangu yote mtajua pale nyinyi niko, nikienda Nairobi, hata kama nikiwa December, nipige simu tukutane, tukaribishane tena, lakini hapo kwa boma nimekaribisha nyinyi sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Doris Kadha Mtabari. Nimezaliwa Meru, nikaoleka Homa Bay, nafanya kazi hapa. Kwa sherehe ya leo, mi nasimama kama sistake Akinyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Pia Bwana asifiwe tena.
Amen. Amen.
Mimi naitwa Penina Achieng. Baba Akinyi ndio mkubwa, baba yetu ndio anamfuata. Mama yangu ndio huyu. Sasa karibuni.
Amen. Katika hiyo hali, kabla sijafunga, wewe mwenyewe ndio mtajikaribisha wenyewe. Mimi nafanya home. Again is our pastor, home pastor. Mimi nikiwa hapa nyumbani, huyu ndio mchungaji wangu. Nikiwa Nairobi tena Mungu ameniandalia, niko chini ya mchungaji fulani. Nikiwa nyumbani hapa, huyu ndio ananilisha, ndio ananifundisha, ananiambia kaa hivi.
Amen.
Amen.
Karibuni sana wageni. Mimi naitwa Mchungaji Maurice Omolo. Mimi ndio pastor wa mama mkwe wa hii boma na pastor wa hapa resort.
Amen. Amen.
Karibuni, karibuni tena na Mungu azidi kuwabariki kwa kila njia, kwa kila jambo ambayo mtatenda.
Amen.
Pia wacha niwawachie nafasi mkaweze kutusalamia. Najua mmoja wenu atatuongoza. Na Bwana awabariki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Paul Mwangi wa Kariuki. Niko hapa katika nyumbani. Namshukuru kwa kunipenda na kunijali na kunizimisha. Vile tuko hivi, tumekuja hivi, huyo nafikiri naona anajulikana, Saudi ametuleta. Na hata kama sijasema sana, hata ukiangalia hizo sura nakwambia mama yetu alikuwa mwaminifu. So hiyo ndugu yangu ndio ni mdogo na Hata mara kama 6 ama 7 huko, na nafurahi kwa vile hata nasababisha pia nijue mahali ambayo sijawahi kanyanga. Alafu huyu mwingine tutafanya tu haraka, anaitwa Kioko, ni rafiki yetu sana. Na mwingine anaitwa James. Sasa mjomba wako huyu ni mjomba James.
Pale ya kutoka huko.
Sisi tumetoka Nyandarua, huko ndio nyumbani. Nafikiri mnajua Nyandarua, Nyandarua County. Huko ndio makao, ndio tumezaliwa huko, ndio tumetoka huko. Lakini huko ni kuja, tulikuja kule baba zetu na mama alikuwa kule kwao, kwetu ni Nyeri, huko ndio reserve area kule kunaitwa Nyeri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunashukuru kuja hivi na tunashukuru kwa kutukaribisha. Asanteni.
Mimi naishi ndani ya roho. Sasa niko free. Nikienda Meru niko sawa. Nikienda wapi niko sawa. Si hata juzi handshake ikakuwa. Mungu amefanya hiyo. Haleluya. Hiyo ndio jambo ambayo inanifurahisha. Otherwise hii fursa nafikiria tunaelekea sehemu fulani ambapo nataka nikaribishe mzazi wa dada wetu ama mtoto wangu. Yeye ndio nataka nimkaribishe kama ako na neno la kusema kuhusu kuja kwenu hapa. Labda ako na swali ya kuuliza. Atuulize hiyo swali, kama itatushinda kujibu tujibu. Kama tuko na answer pia tutapeana. Bwana akubariki mtumishi.
Nimefurahi na Mungu yuko na sisi. Hata unajua ilikuwa mbeleni nilikuwa na nyesa nyesa. Na sijui kama pastor au mchungaji ameomba na ameonga na Mungu mpaka inji imetulia. Tungekuwa na matope na nini na nini, lakini hiyo ndio furaha yangu ya kwanza tangu juzi mvua inaenda namna hiyo namna hiyo mpaka nyinyi mkafika. Hiyo ni nzuri sana. Sasa nimefurahi pale nyinyi mmetoka, ndio nimeuliza. Hata mtoto yangu ya tatu ameoa, lakini walioana Nairobi, wakaita mimi nikaenda kupokea. Ameoa msichana kutoka Murang'a. Nikaona sasa kama Mjaluo na Wakikuyu ni kama wanaanza kuwa kitu kimoja. Kijana yangu ya tatu ameoa msichana kutoka Murang'a, walikutana huko Rongai. Sasa hiyo nyinyi pia umeoa msichana yetu. Sasa naona ni kama tumeanza kumix up ile kitu Mungu ndiye anataka kufanya. Hiyo ni history nimewacha hapo. Nimeshukuru kwa kukaribisha nyinyi pia kwa boma, kwa era yetu ama boma yetu sana sana. Na hao kina mama unaona vile wamefurahi, ndio hawajui Kiswahili kidogo mzuri, ndio unaona wamekuwa translated. Na wamefurahi sana, wamekaa hapa jana wakisubiri leo ifike, imefika. Sisi unajua msichana kijana yangu ya pili ameoa Masai. Na nimeona kama kabila kabila iko na mambo yao. Nilipoitwa mtoto yangu anaenda kukaribishwa huko, wanasema kuja na wazazi. Niliona kabila nini yao, kimila yao vile iko. Ndaona kama kwetu hapa, lakini kidogo ni tofauti. Lakini hesabu ya zile mali inatakana ilionyesha mpaka tukaandikana. Hiyo niliona. Ingine sijui ni ya mama, ingine sijui ni ya nini. Ingine inatakana iende na mtoto ikitembea. Ifike mama ikamue maziwa. Kwa hivyo sisi Wajaluo, hiyo ni history tu napitia. Nikaona sisi Wajaluo pia kufika mzuri hapo namna hii. Na hiyo ndio siku ya kwanza au mwanzo mwanzo tumeanza mpaka nipatie nyinyi picture. Kwa maana sasa ni kuishi mpaka hata wajukuu itatokea namna hiyo namna hiyo. Sasa kwetu hapa tunatafutaga watu wakae kwa amani, na hiyo Waislamu wetu wanajua. Na vile anakaa kwa amani, ndio sisi wazazi tunazidi kupata uzuri. Tuseme hata kama ni pesa, saa ingine simu, siku hizi ni simu. Sasa tupia mzee, kula chai na hiyo. Kwa sababu ya mtoto akikutulia na hata na furaha na bwana yake. Na ndio hata vitu yote tunafikiria kimila kitendeke, itatendeka. Lakini kama haiko mfurugano, Hata tukisema hapa ni kama mchezo. Kwa hivyo pande yetu msichana mpaka kuwa mtulivu na yule mtu amepata kama bwana yake. Kwa hivyo nimeona nyinyi mmetembea mzuri, hiyo nimeshukuru sana. Kama kitu ya kwanza. Sio rahisi vile nyinyi mmetembea namna hiyo. Mwingine anaanza na ng'ombe moja au mbili na mbuzi kujaribu aone mambo itakuwa namna gani. Lakini nyinyi naona ni furaha yangu, nyinyi mmejaribu kufungua macho yangu. Kwa hivyo kwa upande yetu dowry au malipo ya pale umeoa inakuwaga iko, lakini ni ya polepole vile mambo naenda. Na sana sana watu wa zamani ingawaje sisi kimila, tunaendeleza kimila ya Masai, isipokuwa Murang'a sijapeleka hata kitu, na hawajaita mimi kwa boma yao, ndio sijui watadai nini. Basi kwetu hapa tunadaiga kitu tunaweka, sio kudai, ndio bwana ya mtoto yetu ajue huko bado niko na kitu kidogo ya kupelekaga nikikuwa na nafasi. Kama wakati huu inakuwaga kama ng'ombe 15. Na vile nimeona nyinyi mmejaribu, ndio unaona naongea kama nacheka cheka, ni kama imekuwa reduced zaidi. Kwa maana kama ilikuwa moja ungesema bado imebaki 10 na kitu, ni hiyo ni kama mchezo. Sasa naona ni kama imebaki 10 ama 11, si ndio? Lakini hapo ndio furaha yangu. Na ile sijui nani alikuambia nyinyi mbuzi, najua mbuzi ni ya mama. Mbuzi, ng'ombe ni ya baba na vijana wake ya boma. Ng'ombe ni ya boma, lakini mbuzi hata kama mama anapeleka kwa sokoni, amini kwa kuuza, sipigi kelele. Na nimeona hata mbuzi iko. Sijui nani alieleza nyinyi mbuzi mpaka ifuatane na hiyo. Hiyo mama,
Gibiro maonge
Ungekuwa na deni ya kuenda kuleta tu upesi upesi, sio ya muda ya mama. Lakini vile nyinyi mmetembea, naona pande ya mama pia iko sawa sawa. Pande ya vijana inakuwa hata wakati bado inakuwa pesa, lakini kuongea vile tumeongea ndio unajua vijana pia waga na kitu inapatiwa. Lakini ya vijana hakunaga kiwango ati pesa fulani. Vijana ya boma ya wasichana, vijana nini, madugu ya wasichana ni kitu umepata. Muda akiona ni mbaya shauri yake, kwa maana ni upendo tu, lakini ya mama ni lazima. Hiyo imetamka. Sasa ile kitu tunataka ijulikane, bado tuko na tumaini, Mungu akijalia tukae mzuri, bado tuko na kitu tunafikiria, ikifika wakati mzuri unaanza tuma, si kitu ya kudai ati natuma wewe naita wewe, oh nataka hii, hapana. Wewe mwenyewe vile nyinyi umechukua nafasi ndio unafikiria hii mwaka hii mwezi hii, wacha niende nitembelea mama na mzee huko, ndio unakuja na kitu kama hiyo. Hiyo ndio nilikuwa nataka kuleta kwa mwangaza. Hata sisi hakunaga mambo mingi, isipokuwa tunafikiriaga tunataka msichana tulie, na sije kasukuma bwana yake kutaka vitu yake ya kufurahisha yeye. Hapana, vitu ya kukula kwa nyumba na nyumba kuwe naye. Si nyumba iko huko Nyandarua, si nyumba iko? Basi hiyo ndio boma, nyumba pale atakuwa boma yake mpaka kukufa anazikwa huko, si kaburini. Zikwa kwa nyumba yake, boma yake. Hiyo ndio tunataka kijana kukuja kwa boma ya msichana tueleze vile mambo inatakana ikuwe. Hakuna mengi sana, sisi hakuna nini mengi sana, lakini upendo ndio tunataka. Akikosea vile nyinyi sasa mmekuja personal, kama iko makosa umeona amezidi, hiyo jukumu mpaka wazazi tujue. Hata usimwambie yeye, tujue sisi ndio tutauliza yeye, kwa nini huyu analia namna hii namna hii. Siku moja tuite yeye hapa, hata yeye peke yake kwanza. Tulia. Unataka kuharibu jina na unataka kuharibu maisha yako. Alafu hiyo ndio tunafanya na hiyo sasa ni vile mambo inaendelea kama kuna mabaya. Otherwise nimeshukuru sana. Na nimewahi mimi nakaa Rongai. Nimemwambia nyinyi asante sana kwa kujitolea kukuja. Isipokuwa mambo iko ngumu dunia sasa hii kwa sababu ya ukimwi, sorry, kwa sababu ya hii nini corona. Lakini nyinyi mjikamue mpaka kwa kuja huko nyumbani. Na mahali unaweza pia mengi. Nimeshukuru.
Sasa hizo ndio tuna hiyo kijana yangu anaandika kwa record. Hizo ndio tunafikiria Mungu akijalia itakuja tena pole pole. Hata asanteni sana Pastor, asante sana. Wageni wetu kafiri. Na tunataka nyinyi pia ujue Kijaluo. Ukikuja huku uongee na huyu mama Kilugha. Sasa sio mchezo. Hii kitu ya kujifichana. Nataka mama kuwe free na nyinyi Kilugha. Kwa maana umepata mchungaji huyo ndiye unaona ameongea kwa niaba yao. Asanteni sana. Asante sana, nimeshukuru.
Bwana asifiwe. So mama ni kama ako na nani? Hajasikia kama mzee amemridhisha.
Oh, ma nyathi nie ot.
Huu ni mtoto wa nyumba.
Wuon nyathi ni oko ka.
Baba ya mtoto ako nje.
To dende lit, koro ok onyal biro.
Ako na uchovu ya mwili, hawezi ingia.
En e kiwanja ka.
Ako katika kiwanja.
Ma koro gibed ka ging'eyo ni wuon nyathi ni kae.
Wakae wakijua baba ya mtoto ako hapa.
To wadwa ni udag kod kwe kendo kod amani ya Bwana.
Nataka mkaishi na amani ya Bwana.
Obende omor kaka ubiro.
Amefurahishwa jinsi pia vile mmekuja,
To pok oneno gimobiro ka.
maana ameona kama kuna kitu ambayo imekuja.
Oduoko ni Nyasaye erokamano.
Amerudishia Mungu shukrani.
Ang'e ni ka uwuok,
Naelewa mkitoka mtamuona.
an unene.
Amen.
Hao hawachi Kiswahili. Pale sikugusia, unajua nimeshukuru yote. Na nikasema tu kijana, vijana, ndugu ya msichana wanakuwa na pesa yao. Unajua mzee pia usipokuwa ameona vitu na imetembea pia ndiye nafikiri mama sikugusa hapo ndio na mama akasimama. Pia anakuwa na pesa nyingine ya shukuru tu kwa kukaribisha. Wacha hii mali, hiyo mali ni iko kwa record. Lakini hii bahasa ya sabuni tu ndio nafikiri hakutaja, ni si kutaja ya wasee au ya baba mtoto, ndiye kaona nimetaja ya mama na ya vijana, lakini ya mzee sikutaja. Naona ndio amejaribu kusukuma hapo.
Kama mnaweza kuwa na jambo ya kuongezea juu ya hiyo neno ambayo
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona tunaendelea vizuri. Kwanza nataka niseme ya kwamba mmesikia vile mama na mzee wameongea, na hapa najua kuna wasichana wengi, so hatuwezi kuongea juu ya msichana ambaye hatujui ni msichana gani ya so nataka au walete huyo msichana mconfirm kama huyo ndio tunaongea juu yake, alafu meanwhile wakati anakuja mmesikia pahali wameongea na nini utasema kwa mdomo. Saa zingine wanaweza kuongea kwa kitu ya watu wengine ambayo hata si yenu. Mseme wenyewe, sisi tumetembea hivi na kulingana na vile mmeongea, sisi tunaweza kufikia hivi, tunaweza kufika.
Nasema nimeshukuru sana hata kukubalika, wala sio kawaida. Kuna kwengine tunaenda unakuta mambo ni mazito, hata kuongea kuna mambo hii utasikia mpaka ufanye hivi na vile na lile, lakini mimi nimeshukuru sana tena zaidi kwa vile tumekubalika mahali hapa, vile tumekaribishwa na tumefurahi sana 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 kwa vile mlivyotukaribisha. Sisi nafikiri tulikuwa tumekuja na kuna mambo iliambiwa, na hivyo ndio sasa tumekuja na ng'ombe 4 na mbuzi 2 ndio tumelete. Alafu mambo hiyo ingine ya bahasha tutapea ankoli ata distribute kulingana na vile mzee amesema. Maana unajua mtu akipenda kitu anakirimia. Na huyu amependa lazima afukue mpaka ajue kila kitu. Na kwa sababu ni kitu amependa lazima ujue ni gharama gani, na lazima ufikie mpaka ufukue mpaka ujue gharama zote. Kwa hivyo kuja tukiwa tumejua ni nini tunakuja. Kwa hivyo bahasha ziko, anko tutampa ndio atasambaza. Alafu sasa tumekuja na hizo ni ng'ombe 4 na mbuzi 2. Alafu ndio tuende na msichana wetu na tumemuona tunampenda. Alafu hayo mengine sasa sisi tutaendelea. Maana Sio siku ya hatujamaliza.
Yes.
Na kama vile tu alikuwa amesema, Afrika ni hivyo, hii haishagi na haitolewi kusema imeisha. Hata kwetu ni hivyo hivyo hivyo, mnakaa kinini, hata sisi ni hivyo hivyo, Wakikuyu tuko vile vile. Ni kukuja unatoa kile unatoa, unaendelea hivyo mpaka dakika ya mwisho ufike mahali utafika. Na kikwetu tunasemaga yani msichana hamalizi kuolewa, yani kununuliwa, sijui ni seven, tumie lugha gani? Yani ile kutolewa mali haiishi, haina mwisho, isipokuwa kuna ile sehemu tu kama si wanadamu tunakuwa tumesema, wazazi wanasema sisi tunataka kiasi mpaka kiasi furaha, kama kwa sababu kama kwetu sisi kikwetu sasa vile baba yangu alitoa mali kwa kina mama yangu, sasa hata dada yangu hiyo ndio mali atatolewa kwetu.
Wala upendo.
Sijui kama tumeelewana. Yani ile baba aliitishwa kwa mamangu, hiyo hata dada yangu sasa akikuja hiyo hiyo ndio ataitishwa the same same. Kwa hivyo hiyo ni mambo tu inakuwaga imebebana hivyo, huwezi ongeza, huwezi punguza. Chochote kile uliitishwa naye lazima aitishwe dadako naye, si ndio arudishe. Hiyo ndio kwetu kunaendeleaga hivyo. Lakini hiyo inakuwaga sasa ni hiyo tu ime nini, ukitoa hata yote ikiisha kikwetu, yani hujamaliza. Kwa hiyo mzazi ndio lazima nikuje nione mami, lazima nikuje nishukuru kila siku kwa sababu kunizalia msichana mrembo hivyo, kwani ni kazi rahisi na kunilea. Kwa hivyo tunakuja haishagi, kwa hivyo unakuja kila mara. Hiyo ni kawaida, kwa hivyo tunaelewa hivyo na tumeshukuru sana. Na hivyo ndio tumekuja.
Wageni wameongea na kuna sasa tunataka iandikwe chini. Kimila ni tofauti tofauti. Huko ni yale mama alipelekewa ndio msichana apelekewa, lakini upande yetu ni tofauti. Upande yetu ni kulingana na vile Mungu amebariki mtu ya na lakini kiwango inawekwa. So hiyo kiwango ndio tunataka tukikubaliana 15 inaandikwa tu, lakini ita nini, ama mkisema pengine iwe chini ya hiyo kidogo, na hiyo ndio inaandikwa. Na sasa tunasema mmeshaleta hii, sasa at least we are expecting maybe in future kama Mungu amewapatia nafasi yeah. Sasa sijui kama mnaweza kusema kitu juu ya hiyo ama because lazima tupate kitu yenye inaandikwa chini. That's the agreement. Hiyo ndio agreement. Na kabla mjafikia hapo, kabla hamjatujibu hapo, tulisema ya kwamba tuko na wasichana wengi hapa na sasa sijui ni gani mnataka. Mwenye si wina ndiye anajua, ndiye anajua yule mwenye anapenda sana. Sasa tunataka atuonyeshe ni gani, alafu tumalize hiyo sehemu tuingie kwa ingine. Haya.
Hallelujah. Glory. Acha tuonyeshe ni nani. Good. Hallelujah.
Mimi sio muoga.
Hiyo ndio mzuri.
Wewe umekuwa na bahati. Sisi tulienda pahali kwa huyu walifunikwa wote, hata ungechagua tu mwenyewe, sio yeye. Na hapa kwa vile wokovu imetambaa, wokovu ni mwangaza, ndio sababu umemwona tu straight away. So God bless you, tushamjua. Sasa aende tu ajitayarishe kwa sehemu ya pili.
Basi rom koromo.
Nimeona msichana yangu ametosha.
Ametosha.
To aneno ka bende odwa rom kodi.
Nikaona mkatoshana tena. Sura ifanane pia.
Donge mano donge baraka.
Amen.
Baraka.
You are faithful.
Amen.
Kama ni kuna kamzito kidogo, sasa alikuwa anauliza kama tunaweza rudi sio tena. Kwa hivyo kama tunaweza kung'ang'ana mpaka tukimaliza ile imebaki.
Unasemaje mzee?
Nasemaje mzee?
Sina ile ubaya sasa 10 uongeza hii ine imekuja.
Sasa iwe
Umetoa sasa.
Ile imebaki.
iwe
Maximum.
Yaani hiyo ndio yote sasa
ikuwe 10 kwa
Badala ya
wameshaandika
hiyo
15 ile niliongea, sasa irudi 10, nitoe minus 4
minus 4.
4.
ibaki 6.
Yeah.
Ndio sio kupigana maisha sasa ni sawa tu, tapokea na furaha.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Asante.
Yeah. So nafikiri tumemaliza hapo. So from there tutatoka nje, hao wasichana sasa mtaenda nao, alafu hii itaandikwa na tukiwa pale tutasign, kuna sehemu utasign, mtaenda na ingine, unabaki na ingine. Yeah. Kwa hivyo nafikiri kwa vile tunataka kumaliza hii sehemu, tunataka mjue pia Mama Elizabeth mwenyewe kuja hapa ndani confirm, alafu sasa tuombe pamoja, tumalize hiyo chenye mko nayo hizo, tumalize hapa. Tukienda huko tunaenda kwa sasa program nyingine sasa.
Sasa nimebadilisha tone ama tone. Good. So katika hii wakati, sababu tunaelekea kumaliza, tunaweza ona matunda imekuwa mzuri, hatujui miti yenyewe iko wapi. Bwana asifiwe sana. Na usitukie unakutana na miti mahali kadhani ndio matunda ile udongo. Haleluya. Tutafakari hayo. So nataka nikaribishe mama ambaye amefanya tuko hapa.
Bwana asifiwe tena. Chuni.
Asante. Amesema nisimame.
Nataka kusema tu lugha yangu.
Bwana wachi boga.
Ago Nyasaye malich erokamano
Namrejeshea Mungu wa ajabu asante
kuom gimotimona.
kwa yale ambaye amenitendea.
Ka achung' ka,
Nikisimama mahali hapa,
an min Elizabeth,
mimi ni mamake Elizabeth,
na tena an e wuon gi modong'.
tena mimi ndiye baba yao ambaye alibaki.
Koro ago Nyasaye erokamano
Tena namrudishia Mungu shukrani,
nikech amor ka wuoda obiro e dier oda ka.
maana nimefurahishwa sana kama kijana yangu ameingia katika boma langu.
En e wuoda makayo.
Huyu ndio baba kijana wangu mkubwa.
Obed free
Awe huru
kendo ong'e ni mae dalagi.
na aelewe tena akatambue ya kwamba hii ndiyo boma yao.
Kendo ago Nyasaye erokamano
Tena namrudishia Mungu shukrani,
nikech osegole e piny Nyeri kucha mokele e piny Gem.
akamtoa katika sehemu ya mbali akamleta sehemu hii wageni.
Gima Nyasaye otimo ka
Kile Mungu ametenda hapa
e gima notimna kawuok dalawa.
ndiyo vile nilifanyiwa nikitoka kwetu.
To ago Nyasaye malich erokamano.
Namrudishia Mungu wetu shukrani.
Ok nang'eyo ni nyalo timre kama.
Sikujua ama kufahamu ya kwamba itatendeka hivi.
Omiyo wuoda obed thuolo
Kwa hivyo kijana yangu, kuwa huru,
nikech Nyasaye osemiyo wabedo wat.
maana Mungu amefanya tukawa jamii moja,
Ka gite kaachiel nyaka owetene gi babagi.
yeye pamoja na mandugu zake vile walivyo.
Gibed ka ging'eyo ni koro wan familia achiel.
Wakae wakijua ama mkae mkijua sisi ni familia moja,
To mana ni Nyasaye ema mondo waket mbele.
na hasa sana tuweke Mungu mbele,
Kendo Nyasaye mondo omed umogi.
naye Mungu aendelee kuwafunika.
Aparo ni kama wachope magi nyigina,
Mahali ambaye tumefikia, hao ni wake wenza wangu,
an ema duong',
mimi ndiye mkubwa,
chuora ema duong'.
mume wangu ndiye mkubwa,
Bas namba ariyo en ma,
namba wa pili ni huyu,
alafu e chogo maduong' maka wuora mae koro michalo kaka mamawa.
na kwa mfupa mkubwa kutoka katika mashemeji zangu, huyu ndio anaweza kuwa ni mkubwa.
Koro amor
Kwa hivyo ninaye furaha,
An gi yuora to ok oyudo thuolo
ninaye shemeji yangu lakini hajapata fursa,
ma en chogo odgi jaoda.
maana yeye ndio mkubwa katika nyumba ya bwana yangu.
Ok notemo kwayo thuolo mondo mi oyud nafas kowuok Nairobi, ok omiye.
Alijaribu sana kuomba nafasi kutoka Nairobi katika kazi penye nafanya na hakupewa.
Koro ubed kung'eyo ni weg nyako nitie.
Mkae mkijua ya kwamba wazazi wa msichana wapo,
Ok giyudo mana nafas.
ni njia tu ya kupata nafasi ndio imekuwa nadra kwako.
E weche duto manyalo wacho onge.
Kwa maneno mingi ambayo naweza sema hakuna,
Aparo nagik kanyo.
nadhani nimefikia hapo.
To moloyo agone wuoda erokamano
Hasa sana bado naendelea kumshukuru kijana yangu,
nikech obet kod nyara machogo
maana amekaa pamoja na mtoto wangu msichana mdogo anayeitwa Faith,
Faith kaka odwa somo ni e lwete.
vile anataka kusoma iko katika mkono wake.
Mano nyare maduong',
Hiyo ni msichana wake mkubwa, yeye sio msichana wangu tena,
ok en nyara kendo. Ma koro okethore
maana sasa ikiharibika,
to en ema alang'one
yaani huyo msichana akiharibika, wewe ndio tunakulaumu,
nikech amiye kaka nyathine.
maana nimekupatia kama mtoto wako.
Koro mondo obed kong'eyo ni mano nyathine.
Ukae ukijua, ukielewa, ukitambua ya kwamba huyo ni mtoto wako,
To obed kong'eyo ni familia mawuoke gin familia mosomo.
na ukae ukijua ile familia mimi nimetoka ni familia ambaye ni wasomi.
Koro nyathina machogo kik kos makosomo.
Kwa hivyo mtoto wangu kitinda mimba asikose masomo,
Mano biro bedo mwandune.
hiyo itakuwa mali yako.
Aweyo gi kanyo.
Nimeachia pale.
Amen.
Yeah, sasa mmejua mama.
Hamjambo.
Hatujambo.
Najua sasa mtaniruhusu niongee hata kama sifai kuongea.
Tuko ruhusa. Siku hizi ni ya Kristo.
Sasa nataka nizipeane hizi kulingana na jinsi ambavyo zilivyo, lakini napeana mbili. Hizo zingine zote nitaachia anko, atafanya nini? Atashughulikia. So ya kwanza kabla nimpee mama, nitampea anko ambaye sasa ninamtambua zaidi kwa mambo mingi.
Asante sana. God bless you.
Nayo ya pili nampea mama. Alafu hizi zingine zote kuna za brothers, auntie, sisters wote na mpaka
Piga.
baba
Yeah, mpaka baba ako nje ya.
mpaka yake iko hapa, so utasupply hizo zingine.
Yeah. Oh. Asante. God bless you so much. Yeah, tunashukuru kwa haya. Najua hapa tuko na ile ya wamama, ya wazee na ya wasichana zimeandikwa tayari. Sasa ya hapa, okay, hapa ya wazee na wamama, hata mi nataka nimalizane tu nao straight away.
Amen.
Kuna haja sababu nikitoka hapa sitakuwa mjomba tena, naenda kuwa mhubiri. So ya wazee na wamama kwa pande hii imewekwa pamoja. Sasa hiyo nampa mzee. Sasa
Ni
yeah, alafu sasa then we have brothers. Brothers tuko na siwe shika, siwe ni brothers. Yeah, mtashirikiana. Aunties ni sisters wako. Alafu tuko
ya Eunice Okinyi.
yeah. Ni ya Baba Dodi. Yeah. Sasa yeah. Sasa aunties kuja, eh?
Yawa.
Nimege Grace. Yeah. Koro mae maru. Nimege Grace. To ma owach ni mar dayo. Yeah.
So mbarikiwe sana. So I think
Kama ni mzuri, useme amen. Hey, sisikii nieni kwa ndani ya roho. Bwana siwe sana. Mimi nikiwa katika mkutano sasa naongoza na kwamba mkali. Sababu shetani anaweza pata nafasi. Huyo shetani ndio nakataa. Bwana siwe sana. Hii fursa nataka nikaweze si mchungaji, sababu sasa ametoka kwa ujomba, sasa anaenda kufanya kazi nyingine, kuingia ndani ya maombi, maana shetani afurahishwi na jambo ambayo imetendeka katika hii boma. Kwa hivyo Bwana awabariki. Nimenena kama mtumishi wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa wafalme, ninakuinua Bwana, nasema ni asante kwa umbali huu umetufikisha.
Thank you, Jesus. Oh yes.
Tazama, hatua ya kwanza tumemaliza na tunakushukuru, tunakuinua.
Yeah.
Na sasa natangaza hali ya hatari kwa mwovu shetani ambaye kazi yake ni kuiba, kuangamiza na kuua. Ninasema ya kwamba kazi yako haiko hapa, na ninatangaza ya kwamba umeshindwa katika jina la Yesu.
Yes. Oh yes.
Baba, tuone amani kwa hii ndoa, Bwana wa majeshi.
Hallelujah.
Kila pepo ambaye amekuwa akinua, ninakuambia ya kwamba umeshindwa na damu ya Yesu Kristo, huna nafasi tena.
Yes, Lord.
Baba, ufunike hawa wapendwa na damu ya Yesu Kristo. Pokea sifa Bwana, hata tunapo Amen.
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 All right. Asante sana mgeni wetu wa kuheshimiwa. Yawa kata dhogwa opong'o kwagoyo kata sigalagala kuom jok mochako yawa. Very good. Karibu. Asante sana. Welcome. Ayawa. Jok mosetieko chiemo yawa. Jok mosetieko sigalagala iko wapi yawa? Sigalagala iko wapi? Karibu sana. Aya. Aya. Aha. Aya, naona kuna watu wengine bado wanaendelea. Tuendelee, tuendelee. Ere cha sigala cha, sigalagala cha, ere. Ya sigalagala.
Miel negi, miel gi. Ne, bia bia, bia bia.
Asante sana. Tuendelee tu kudance. Tuendelee tu kudance. Aha. Aha. Mtu amekula nini? Because of that wonderful dance. Once more, karibuni, karibuni tena sana. I just want to give you plan ya from saizi. Wanakuja hapa, we will all welcome her. So wakwayo ni seche ma koro nyarwa biro to wachung' ingia hapa ndani. And by the way, our guests, we have a process in Luo Nyanza. Okay, we call it in French, Dolbert Riebat. Dolbert Riebat, that is French, yeah?
So you rear your bat, you ngwenyo the kuon and dolo it and bring it. So that is the process we guys are engaged in here. It's called dolbat, riebat. Sawa sawa. So DJ, let's just have some cool music kidogo, tupatie watu dakika kidogo wamalize chakula, proceed.
Neno anakasi kijana go. Ay, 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 ay. From the mouth, from the mouth. Wonderful. You there, ladies and gentlemen.
Oh, yes.
Waikre uru aya, hapo sawa, hapo vipi?
Kabisa.
Kabisa, sawa sawa. Kamata yeye. Ya, watukuta ya, dakana smile ya, dakana smile ya. Dakana smile ya. Wonderful, big is the color. Aha. Wow. Kali mwanyo embe. Wonderful. Aha. Aha. Kila mtu na staili yake. Magnificent. Wow, wow. Angalia, angalia, tunaenda chini. Hapo. Hapo. Kwanza nukule kwa mambo sigangana, lakini ni sawa tu. Mwacha yeye. Hapo ni rangi wake sasa. Aya. Na bado, na bado. Na tumeanza. Aha. Katika. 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 Wow. Safi sana. Thank you, mama. Wonderful. Splendid. Ah.
Msalabani unifie,
All glory from their faces, their dresses.
sifa nikuimbie,
Wonderful.
kuna wengine wakujue,
Kama kama kidogo.
Koni.
Aha. Haya. Ya ingine wema. Utaona Kiswahili. Utaamini neno mura mura. Wadhi nyime. Haya. Karibu. Onyesha uzuri, onyesha urembo, ringa. Haya. Haya, nani kama wewe? This is the day. Katakia miel kata nyaka saa achiel. Haya, twende chini. Haya, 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 haya. Enjoy. Hakuna haraka. Karibu. Aha. Haya. Odonjo ode kama odni idonjo gi sigalagala. Koko go sigalagala to kik idonji. Haya, twende. Haya. Twende. Twende. Nyona. Nyona. Kanyaga. Kanyaga. Hey. Nyona. Ringa. Ringa. Onyesha. Onyesha. American High Kinyaduna tuwachi nini? Jomaboyo one side. Haya. Kaber to ber yawa. Go. Muna mos mos. Today is your day. Hakuna haraka. Haya. Haya. Hello. Twende. Tuwashtue kidogo. Tuwashtue kidogo. Tuwashtue kidogo. Twende. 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 Haya, romo. Kama ungesigalagala to wan wabuta wuta. Haya. Haya, twende. Twende. Twende.
Wengeng, wadi.
Okibaba badi kende donji bende. Haya. Haya. Jok manie mbele mesa modhial. Jok manie mbele. Haya. Haya, ringa. Hello. DJ shikilia. Haya, viurwa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Haya, DJ, this is the time, this is the hour, and this is the moment. Mheshimiwa. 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 Dume. Viva. Denge. Tenga. Eh, ah, eh, ah, eh, ah, eh, ah. Haya. Haya, DJ. Twende kazi. Haya.
Wonderful.
Sasa nampeleka hatujui, wacha tuone. Aha.
Mama ni wuogi. Bado.
Pole pole tu, pole pole tu, bado iko kitu. Bado iko kitu. Jok manyono leso fine direct. Jok manyono leso ok oyienu. Hii, ma wuod ng'a?
Fine direct.
Haya, shikilia DJ. Haya. Harusi tunayo hatuna? Tukoro tunayo tumakru kama harusi tunayo hatuna? Nyasi wan go koso waonge go? Sasa nataka mseme kama watu wa Mombasa, sawa sawa? Okidianja dianja ni tunayo. Na maringo kidogo tunayo. Eba, sivyo? Pimane. Harusi tunayo hatuna? Joma chuo duondu rach mliura ling'a. Haya, madam, harusi tunayo hatuna? Haya, wanaume harusi tunayo hatuna? Haya, DJ, twende kazi. Haya, simama hapo. Haya, nataka kila mtu angalie wake, kila mtu angalie wake, kila mtu angalie wake. Angalia yeye ndani, direct into the eye. Haya, hapana cheka. Haya, hebu muangalie nyuma muone kenye inaendelea. Copy paste, copy paste, copy paste. Haya, twende. Angalia. Weka nguvu kidogo. Haya. Tafadhali nataka nione jasho, si ati mimi peke yangu. Naenda na mwili nzima. Imbo yiene miel kumintieno, webeta beda ningiyo okwan picha. Haya, twende. Haya, kanyaga sasa. Kanyaga. Lakini no ruaki to yieni bet piny. Twende. Haya, twende. All right. Aha. Aha. Haya. Haya. Twende. Haya, ya. Wonderful girls. Hey, na wako na nguvu. Hebu twende round moja, twende round moja. Naona kuna mwanaume pia hapo ndani. Haya, twende, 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 twende. Haya. Nyasaye asemor. Aha. Haya, onyesha uzito, onyesha maringo, onyesha maringo.
Ametoka Taita. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante ni kwa matendo yako. Tunakubariki, tunakuinua maana unastahili. Asante Bwana ni kwa ajili ya siku ya leo. Asante ni kwa ajili ya maisha ya Elizabeth. Baba, tunasema ni asante ni kwa ajili ya mume wako. Roho Mtakatifu, tunakubariki, tunakuinua kwa maana unastahili. Asante maana utajidhihirisha mahali hapa. Chukua nafasi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Mwomba tena kuamini. Pigia shangwe, mwambie mwenzako harusi tunayo, hatuna. Barikiwe.
Zake za hure hure. Haleluya. Tunataka kusikiza neno la Mungu ambaye inakomboa na inawachilia kabisa. Haleluya.
Dakika 15 pekee
Mondo walam Nyasaye tarwak apostle.
ili tuombe Mungu. Nikamkaribisha Apostle.
Muma mar Samuel
Kitabu cha Samueli
mokwongo 30
wa kwanza 30
matindo 8.
haya ndogo 8.
Muma wacho, Daudi nopenjo Ruoth Nyasaye wach niya, anyalo lawo joma nomonjowago koso?
Biblia inasema
Bende dajukgi? Mi nodwoke ni, lawgi nikech adier ibiro jukogi kendo ibiro reso jogi duto. Agano la mwisho,
ndiko Mugika.
Muma mar Chakruok
Kitabu cha Mwanzo
49
49
matindo 23.
ndogo 23.
Muma wacho, jodwar nolawo Joseph matek ka gibaye gi asere, to jateko, haleluya, to jateko mar Nyasache Jakobo noturo atungegi, kendo jakwath ma lwandawa mar Israel nochodo leche mag ogich bedegi.
Amen. Oh. Yes. Kamano. Amen.
Wafwaye ne Yesu kama.
Tupeperushie Yesu namna hii.
Agoyo ne Nyasaye malich erokamano.
Namshukuru Mungu wa ajabu.
Mawuoyo kodu en jayalo Duncan Otieno ma wuod Meshak Maende.
Anayezungumza ni mtumishi wa Mungu Duncan Otieno Maende.
Nyasaye otimona ng'wono,
Mungu amenifanyia neema.
an gi dhako achiel gi majirani mathoth.
Ana mke na watoto wengi.
Nyasaye otimona ng'wono, sani an e piny Nairobi,
Sasa hivi anaishi Nairobi.
ayalo wach Nyasaye.
Ni mhubiri wa neno.
Adwa ni mondo mi awuoye weche moko matin bang'e walemo.
Nataka niongee kwa ufupi, baadaye tuombe.
Wach masomo dhi kod chunya mang'eny.
Neno ambalo nimesoma linaenda na moyo wangu.
Wanie kinde matung' ma jachien nokedo gi piny.
Tuko kwa nyakati za mwisho ambaye shetani alipambana na dunia.
Kendo kulingana gi wach ma wantiere kod sani,
Na tena kulingana na neno ambalo tumo nayo leo hii.
in be kineno tineno ka dier nitie wasik ng'ato manyalo lawo ng'ato.
Na wewe pia ukitizama unaona kwamba kuna adui wa mtu ambaye anaweza mfuata mtu.
Kendo wasigu nyokedo mondo mi okethi kata wach madhi mbele.
Tena maadui walipigana sana kuharibu hata hii jambo ambayo inaendelea.
Kata in be kirango e ngima mar dala kama ne aye,
Hata na wewe pia ukitizama mahali penyu kweli ulitoka,
rangach mar dalau nitie kaka nogore marach.
labda pale kwenyu pia kuna vile vita ilijipiga vibaya.
Kendo kirango i dala mane onyuolue,
Tena ukitizama boma ambayo mlizaliwa,
nitie gik mane otimore e chuny dalano.
kuna vitu ambavyo zilifanyika katikati ka hilo boma.
Kendo kata in be kirango to nitie kaka jachien nogore kodi.
Na hata wewe pia ukijitazama mwenyewe kuna vile shetani alifuatana na wewe.
Muma wacho ni jodwar nolawo Joseph matek.
Biblia inasema amen. Wawindaji walimtafuta Yusufu kwa winde.
Haleluya.
Amen.
Jodwar nolawo Joseph matek.
Wawindaji walimfuata Yusufu kwa kasi.
Odhiambo sani adwaro wuoyo kuom jadwar matin
Usiku ama jioni ya leo nataka kuongea kwa mwindaji
manyalo lawo dala ng'ato, nyar ng'ato, wuod ng'ato, chi ng'ato.
ambaye anaweza muwinda msichana, bibi ya mtu, msichana wa mtu, kijana wa mtu.
Ma kata ka ng'ato wuotho e senta to wasik dalagi to nie toke.
Hata kama mtu anapoishi center, kuna adui wanamfuata nyuma yake.
Nyonyuole nyako maber e dala.
Wasichana walizaliwa vizuri kwa boma,
Eka wasigu mane otamre ni mon moko ok nyal kend.
ndivyo maadui waliokataa wanawake waweze wakaoleka,
Mane otamore ni onge aor madonjo e ranga dala.
waliokataa kwamba kuna mkwe ambaye ataingia kwa hilo boma,
Mane otamre ni ng'ato ok nyal bedo gi nyathi e iye.
waliokataa mtu aweze kuwa na mtoto tumboni,
Mane otamore ni ng'ato ok nyal mako bade.
waliokataa mtu aweze kashikwa mkono.
Joseph kinde moko wach moro notimore.
Kunao wakati ama kipindi cha Yusufu
Mane ka nonyuole to nonyuole maber ahinya.
alipozaliwa, alizaliwa vizuri sana.
Eka wasik dalagi noa malo kod owetene.
Ndipo maadui wa kwao walimuinukia kupitia mandugu zake,
Mane giwacho ni Joseph twauso.
wakasema
Joseph, ne Joseph oyude piny mabor.
Wakati walimuuza Yusufu alipatikana nchi mbali.
Oyudre piny sandruok e piny thagruok.
Alipatikana katika mji wa mateso, mji wa shida.
Jolweny nitie ng'ato manyalo yudre problem ok en mare.
Wana vita, kuna mtu anaweza jipata katika shida isiyo yake.
Ng'ato nyalo chandre e piny mamwalo ka kokia kama chandruok noaye.
Mtu anaweza fadhaika chini ya jua hapa na jui shida ilimwondokea wapi.
Muma wacho ni jolwar nolawo Joseph matek.
Biblia inasema wawindaji walimfuata Yusufu,
Mane gipo ka giuso Joseph e pinje mag Farao.
wakamuuza Yusufu nchi ya mbali, nchi ya Farao.
Agono sana maratego erokamano.
Namshukuru Mungu mkuu.
Odhiambo sani en adiera ni wan gi wasigu.
Jioni la leo ni kwamba tuna maadui.
Wan gi wasik dala gi ng'ato manyalo lawo dala ng'ato.
Kuna maadui wa boma ya kina mtu ambaye anaweza mfuata mtu.
Ng'ato nyalo nyuolo nyiri mabeyo to kama nyirigo kalo dhiye onge.
Mtu anaweza zaliwa wasichana wazuri lakini hapana mahali pa kuelekea.
Ng'ato nyalo nyuolo yawuoyi mabeyo to kama yawuoyigo owe onge.
Mtu anaweza zaa vijana lakini mahali pa kuelekea hawana.
Wasik dala gi ng'ato ma gi njaga nyalo lawo nyathi ng'ato nyaka e boma.
Au mnajua hata mapepo ya bangi inaweza fuata mtu hata mjini.
Kata mana ei kama lago ka.
Hata hapa Kamlago
Nitie jachien moro ma omako ji gi fuwo.
kuna shetani aliyeshika watu na upumbavu.
Olawo jomoko ma jomoko ok winjre gi jomoko.
Wakawafuata wengine waelewani na wengine.
Inyalo yudo ka dala kod ok winjre gi dala machielo.
Unaweza pata hii boma la Odinga waelewani na boma lingine.
Nikech wasigu mag pogruok okelo gimiluongo ni pogruok.
Sababu adui wa matengano ameleta kutengana.
Kawacho adier to go amina wa.
Ukisema ndiyo, sema amen.
Wasigu nolawo tok Joseph matek.
Adui walimkimbiza Yusufu sana.
Omera wan gi ratego mar roteke godhiambo.
Tuna nguvu, mwenye nguvu na jioni.
Ne gilawo Akinyi matek.
Walikimbiza Akinyi kwa kasi.
Makinyi katem go lwete to onge kama omako.
Akinyi ajaribu huko, hakuna mahali pa kushika.
Makinyi chunye nool, Makinyi odwa kata dere.
Akinyi alilose tamaa, akakata tamaa ya kujimaliza.
Wan gi miere ma ji wegi nyodere.
Oh, tuko na maboma wasichana washajinyonga
Nikech wasigu mag kwamo nyolawogi.
sababu maadui wamewakimbiza.
Nitie yawuoyi ma nyokwamo.
Kuna vijana waliokwama,
Ma kama ne ginyalo mako maber onge.
mahali pa kushika hawana,
Nikech wasigu mag ukopera nyolawogi.
sababu maadui wamekataa.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Wasik ng'ato ok odewo ni jaber.
Adui za mtu, haijalishi wewe ni mrembo.
Wasik ng'ato ok odewo ni somo.
Adui za mtu, haijalishi masomo.
Wasik ng'ato ok odewo pesa mane bank.
Adui ya mtu, haijalishi fedha unazo.
Wasik ng'ato ok odewo.
Adui ya mtu, haijalishi.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Hata kama wametukimbiza, wameharibu maboma, wameharibu manyumba, sisi hatutawafuata.
Giketho miere moko. Giketho ute moko. Wan to gi jokoa. Akinyi walando niya.
Lakini tunasema adui ya Kamlago hatatufuata ya kitinde.
Wasigu ma Kamlago ok lawa majokoa. Bwana asifiwe sana.
Wapaki Yesu.
Muma wacho ni kane giselawa.
Biblia inasema walitufukuza wakati walitukimbiza maadui hao, ndipo Mungu wa Yakobo, sema Mungu wa Yakobo.
E sama ne gilawa. Eka Nyasach Jakobo. Wach ni Nyasaye Jakobo. Wach ni Nyasaye Jakobo. Kobo.
Biblia inasema ndipo Mungu wa Yakobo
Nomako tungegi.
alishika nguvu zao,
Mokidhogi matindo tindo.
akawararua kidogo kidogo.
Omera ibiro kidhi.
Wewe utararuliwa.
Kitimo maber donge dipaki.
Ukitenda mema si utasifiwa, na ukitenda mabaya
Kitimo marach, richo odhurore e dhodi.
dhambi imetakwamilia kwa mlango yako.
Koro kapo ni ikawo chiemo michamo idhigo ka juoga.
Sasa ukichukua chakula imekula hapo na ukaenda nayo kwa mganga,
Oori kae wanyisi ni duok na juoga to.
oh, tumesema kwamba ambia juaga mganga amechelewa.
Nyise ni walando hali hatari.
Mwambie tumetangaza hali hatari,
Nikech ng'ama wuoyo ni osedil gi weche matek.
sababu huyu anayezungumza tumekumbatana na mambo magumu.
Bwana asifiwe sana. Omiyo kik ikelwa moko mathindo thindo.
Pakruo, usituletee madogo madogo.
Gimotamo nyari tedo nie chunyi.
Kila ambacho kimeshinda wako kuoleka iko kwa roho yako, ambaye imefanya mume wako asikupoze iko kwa roho yako.
Gimotamo chuori nyuomi nie chunyi. Gimotamo nyari dhi ka tedo tami ing'eyo.
Kila ambacho imefanya msi yako asioleke ni wewe unajua.
Omera ne thuolo nitie ne wayalo Yesu.
Oh, Yesu yuko, tulimhubiri.
Ne wayalo Yesu.
Tulihubiri Yesu.
Muma wacho niya, eka chieng' moro Nyasaye wuoyo gi Daudi.
Biblia inasema ndipo siku moja Mungu anazungumza na Daudi.
Daudi penjo wach moro.
Daudi anauliza jambo.
Ni yaye Nyasaye, bedo ni jodwaro oselawa,
Mungu, hata kama wawindaji wamenitafuta, hata kama walinizuia kupiga vita, hata kama walinizuia kuzaa, hata walinishika utumbo, hata walinishika kwa boma, walinikataa kwa baraka, walinikataa kwa kazi.
bedo ni nyagitama tedo, kata gitama nyuolo nyathi, kata nyagimako iya, kata nyagitama dala, yaye nyagitama gweth, gitama dak e tich. Apenji Nyasaye, ibe wach kamae, ibe wach kama.
Na kuuliza Mungu, sikia hii neno. Haleluya. Wewe pia sema.
Wach kama.
Sema hivi.
Apenji Nyasaye.
Nakuuliza Mungu.
Ama niseme kwa Kiswahili.
Kwa sababu kwa Kiswahili.
Nakuuliza Mungu.
Ambia Mungu nakuuliza apenji Nyasaye.
Je, naweza kuwafuata watu wa Amaleki?
Nyasaye, be anyalo lawo jo-Amalek gi?
Ili nikawapate.
Mondo mi ajukgi.
Nikarudishe yale ambayo walitunyakua.
Mondo aduoki gik mane gikawo.
Bedo ni jodwar nosekawo gik modhigo mabor.
Hata kama wawindaji waliwinda vitu zako wakaenda nayo mbali.
Kata ne gimayi tedo ma gidhigo mabor.
Hata wakakunyang'anya kuoleka wakaenda nayo mbali.
Wan gi nyiri mabeyo e gwenge ka.
Tuko na wasichana. Wasichana ni warembo.
Makoketo sitadi.
Akiweka sitadi.
Mobuko lipstick.
Akapaka lipstick.
Morwako wuoche maboyo.
Avae viatu za juu.
En nyako minyalo.
Ni msichana wa kuonekana.
Wasigu nolawe.
Lakini maadui walimkimbiza.
Upak Yesu.
Haleluya.
Wasigu nolawe.
Wawindaji walimuinda.
Otemo dichuogni.
Ajaribu huyu mume.
Dichuogni tamore.
Huyu anamkataa.
Wan gi moko.
Tuko na wengine walibaki na net.
Mane odong' gi net.
Wamiyo nyingi duong' kod odhiambo jaloyo. Nyasaye maduong' chung' e nyim kedo Baba. Kata kawuono oselawa Osana.
E thuolo machalo gi mano.
Imako kawuono ratego.
E thuolo machalo kamano.
Yesu. Nafasi kama hii.
Muma wacho ni wach moro.
Biblia inaniambia jambo lingine.
Ni chong ka chong nogo piny.
Kwamba kila goti litapigwa.
Kendo bat ka bat noting' malo.
Kila ulimi utakiri.
Ka ng'ato fulo kod lewe.
Kama mtu anakiri kwa kinywa kwamba Yesu ni Bwana.
Ni Yesu en Ruoth. Ting'ane badi malo.
Inua mikono zako.
Ting' badi malo.
Inua mikono zako.
To kaka iting'e no.
Na vile umeinua.
Ka wiyi ok obedo matek.
Na bila kuwa na shingo ngumu.
Bi mbele ka.
Songea mahali hapa.
Kaka iting'o bi mbele. Ting'o badi.
Vile umeinua mkono.
Bi mbele ka.
Njoo.
Wadwa lamo kodi Nyasaye.
Tunataka kuomba na wewe tuombe.
Awacho ni dhi e chongi.
Nasema twende magotini zetu na tuombe.
Nyasaye duong'.
Tupatie Mungu utukufu.
Mi Nyasaye duong'.
Tupatie Mungu utukufu.
Mi Nyasaye duong'.
Patia Mungu utukufu.
Awacho ni mi Nyasaye duong'.
Nasema patia Mungu utukufu.
Kawuono wadwa tamore.
Oh, leo tunataka kukataa.
Wadwa tamore.
Leo tutakataa.
Wadwa tamore.
Leo tutakataa.
Chunje mag Farao.
Maroho za Farao.
Wadwa tamore.
Tutakataa.
Chunje madholawo ji.
Maroho ambayo yamekimbiza watu.
Wadwa tamore.
Tunataka kukataa.
Chunje manyalo juko ng'ato.
Maroho ambayo zinafuata watu.
Kawuono nyalore.
Leo inawezekana.
Ngima dhano ok nyal.
Leo inawezekana.
Yesu nyalo.
Kila mwanadamu Yesu anaweza.
Gima pesa ok nyal. Yesu nyalo.
Yesu anaweza.
Gima rieko ok nyal.
Kila kipaji Leo tutaona.
Kawuono wadwa lawo. Jo-Amalek.
Ili Waamaleki.
Osemawogi.
Ambao wametunyang'anya. Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana.
Wawuo gi Yesu.
Inawezekana.
Wawuo gi Yesu. Wawuo gi Yesu.
Zungumza na Yesu.
Wawuo gi Yesu.
Yesu.
Wawuo gi Yesu.
Sema na Yesu.
Wawuo gi Yesu.
Sema na Yesu.
Sana ni Yesu.
Sema na Yesu.
Sana ni Yesu.
Sema na Yesu.
Wagoriti. Wagoriti.
Tunapiga
Wagoriti. Wagoriti.
Piga kwa Adui.
Wasigina. Wagoriti.
Piga kwa Maroho.
Chunje mag Wagoriti.
Piga kwa Maadui za Katika jina la Yesu.
Wasigina. Yesu. Yesu. Nguvu za giza. In the mighty name of Jesus.
Jina la Yesu.
Every bondage.
Kila kifungo.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
We break right now.
Tunakataa.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Be set free. Be delivered.
Wekwa huru.
Be set free.
Wekwa huru.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The powerful name.
Kwa jina kuu.
The name that above all names.
Jina kuzidi majina yote.
Glory be to Jesus.
Sifa kwa Bwana Yesu.
I plead the blood of Jesus.
Oh, nataka damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Ndani ya damu ya Yesu.
Upon each and every person.
Kila mmoja.
And I break every curse In the mighty name of Jesus.
Kila laana. Katika jina la Yesu.
Let the children of God be free.
Katika jina la Mungu. Watoto wa Mungu wawekwe huru.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
The name that above all names.
Jina kuzidi majina yote.
We thank you, Lord.
Tunakushukuru Bwana.
We glorify your name.
Tunakutukuza.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory be to Jesus.
Sifa kwa Bwana. Hallelujah.
Agoni Yesu erokamano ma osego kodwa okangni.
Namshukuru Yesu ambaye amepiga nasi hatua hii.
Achung' ka mondo asil kata aket seal ni Yesu oselocho.
Nimesimama hapa hivi kwamba nipige wakfu ya kwamba Yesu ameshinda.
E battlefield mar Yesu onge ni lo ng'ato.
Katika uwanja wa mapigano ya Yesu hakuna mtu anayeshindwa,
Nikech Tools te nitie.
Kwa sababu vifaa vya vita vyote vipo.
Yesu paki.
Haleluya.
Yesu nigi nyaka plan 100.
Yesu ako na programu ama ako na programu zaidi ya 100 badala.
Ka jachien Adwa na wach ni kapo ni nitie gima jachien ne ok dwaga notimre to emotimre dalani kawuono.
Sasa ningependa kusema ya kwamba kama kuna kitu ambacho shetani hakuwa anapendelea ifanyike, ndicho kimefanyika leo hii.
Kendo osetemo yore duto te.
Maji ambayo Mungu ameweka maishani pake.
Ma ok obi tiyo tich Nyasaye Kenya kae kende.
Hatafanya kazi ya Mungu hapa Kenya tu. Amen.
The Lord will take her far.
Bwana atampeleka mbali.
And I have a team, even some of them are here, that will go in all parts of the world preaching the gospel of Jesus Christ.
Na tunaye timu ambayo itaenda kote kote duniani hivi kwamba wapeleke injili.
And she is part of the team.
Na yeye ni mojawapo wa hiyo timu.
Adhi e ndiko
Sasa naingia katika andiko
madwa ni atieko
ambayo ningependa nihitimishe nayo.
Genesis chapter 2 verse 18.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa pili
We'll go straight to verse 20.
Aya ndogo 20.
Now the Bible says,
Biblia inasema,
And Adam gave names to all cattle, and to the fowl of the air, and to every beast of the field. But for Adam there was not found an helpmeet for him. And the Lord caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept, and he took one of the ribs, his ribs, and closed up the flesh instead thereof. And the rib which the Lord God had taken from man made he woman, and brought her unto the man. And Adam said, This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman because she was taken out of man. Therefore, verse 24, therefore shall a man leave his father and his mother, and shall cleave unto his wife, and they shall be one. Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Anyalo wacho niya,
Ningependa niseme hivi,
ng'ato ka ng'ato kuomwa ka nitie ng'etni
yeyote hapa una yule msaidizi wako
ma oketni kamoro
ambaye amewekwa mahali.
Achiel kuom chandruok ma wan go
Mojawapo ya shida tunazo ambayo inafanya watu wengi wanakuwa na shida,
momiyo ji nigi chandruok en ni ji ok penj Nyasaye wach ni ng'etna niga kanye.
Watu hawaulizi Mungu ya kwamba mbavu yangu yu wapi.
In miyudo miromogo to berni, miromogo to ber.
Yeyote ambaye umekutana naye ni mzuri kwako.
Ng'at ma ong'eyo ng'etni ma kamili en Nyasaye.
Anayejua mbavu yako kamili ni Mungu.
And God will never make any mistake.
Mungu hatawaifanya makosa yeyote.
Koro ka isekendo mon abich,
Sasa ukishawaoa wake watano, Haleluya.
Yesu paki. Ok ing'eyo ng'etni.
Yaonekana haumtambui ama haumjui mbavu yako.
Chieng' mane iyud ng'etni,
Lakini siku ambayo utapata mbavu yako, Hautang'ang'ana.
you will not struggle. Hallelujah.
Haleluya.
Gimomiyo ichandri gi mano nikech mano ok ng'etni, in mane inene.
Bado unasumbuka kwa sababu sio mbavu yako, ni wewe ndiye ulimuona.
Yesu paki.
Haleluya.
Ndalo mane watimo manitimo hand and craft ne nitie gimoro ni mortise and tenon joint. En odonjo adonja kende, ok ifix ne gi thuon, odonjo adonja.
Wakati ambapo tulikuwa tunafanya somo la uchoraji, tulikuwa na zile ile vitu ambavyo tulikuwa tukisoma, vitu ambavyo vinaingiliana.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Mane kaka keny ma Nyasaye oyiego timore.
Nyeri anasema umenipatia.
Akinyi bende wacho ni tho.
Akinyi pia anasema tho.
Kara nang'icho ga mana gi wang'a ma oko, wang'ni e kimiya.
Nilikuwa ninaangalia tu na macho ya nje, leo hii umenipatia.
Ni neno kaka ginduso miel ka.
Uliona vile walicheza hapa.
Yesu paki.
Haleluya.
Haleluya.
Nikech ng'ato ng'ato oyudo nyawadgi.
Kwa sababu kila mtu amepata mwenzake.
Koro kwe mang'ongo ema gidhi gibedgo.
Sasa amani ya pekee ndiyo muwe nayo.
Koro ka Nyasaye be otimonegi ng'uono.
Mungu akawapa neema.
Giyudore ni pap to olemo oseneno.
Wanapatana hivi na matunda ndio hiyo.
Gin gi matunda.
Kuna matunda.
Kendo ing'e ni mano medo bond gi kabisa.
Na hiyo inawaweka wanashikamana sana. Lakini kutakuwa na harusi rasmi.
Koro penjie nyawadu ni kamae mana pre-wedding te machal kamano arus biro chalo nade?
Kama hii ni andalio ya harusi, je, harusi yenyewe itakuwaje?
Praise the Lord.
Hallelujah.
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 Tineno ka gik moko wuotho gokinyi kabiro gi tiendgi ka.
Uliona wanyama wakitembea wakija hapa.
E wach Nyasaye ka be ji okendi e loan.
Na katika neno la Mungu pia watu hawakopi mahari.
Yesu paki.
Hallelujah.
Mae momiyo ni iluongo ji mondo olamni kae mondo kapo ni in mama ma okendi ga loan to Nyasaye otimie ng'uono okelie gik moko e dalau.
Ndio kwa maana kama
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Ma ja Nyeri ni
Nani atanipa huyu kijana wa Nyeri
mondo obi kae
hivi kwamba akuje hapa
waket kenygi ni waketie zeal.
na hivi kwamba tuweke hii ndoa wakfu.
Hallelujah.
Amen.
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 Majachien ok chak kele koke kendo.
Shetani hatawahi kuweka mikono yake tena.
Jal mamiyago.
Mwema.
Hallelujah.
Yu mwema Yesu.
You mwema.
Mwema. Yu
You mwema Yesu.
yu mwema.
You mwema. You mwema Yesu.
Oh, hallelujah. Yesu yu mwema. Yu mwema. Yesu yu mwema. Yesu yu mwema. Oh, hallelujah. Yesu yu mwema.
Barikiwe sana.
Yesu yu mwema.
Barikiwe sana.
Yesu yu mwema.
Mwema, yu mwema Yesu. Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
The Lord is doing a new thing here.
Yes.
Bwana anatenda mapya hapa.
Here to tell us his name
Ningependa huyu mwanangu atuambie jina lake
and to confirm to us that this is the lady that she wants to get married to.
Amen.
na atuambie ya kwamba huyu ndio msichana ambaye anataka amuoe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Majina ni John King'ori Kariuki. And this is the lady I want to live with.
Amen. Thank you, thank you, thank you.
Amen.
Amen.
Asante sana. Amen. God bless you so much.
Amen.
Kamlago ka wan kod nyiri mang'eny
Katika hiki kijiji kuna wasichana wengi.
to wadwaro mondo mi nyiri mang'eny nobiro.
Wasichana wengi walikuja.
Wadwaro mondo mi wuowi oconfirm nwa osiemnwa nyako no kuom nyiri mamoko.
Tulikuwa tunataka atuambie huyu msichana na amchague kati ya wasichana wengine.
To nosiemonwa nyako ni.
Na akatuonyesha huyu msichana.
Koro ma e nyako manosiemo.
Na huyu ndio msichana aliyemchagua, sio wewe.
Ok in? Yesu paki.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So adwa nofulnwa nyinge mondo jogweng'ni ong'e nyako ma osiem.
Sasa nataka atuambie jina lake na wanakijiji wajue ni msichana yupi aliyechaguliwa,
Kamano. Amen. Amen.
Tae to owachnwa ka bende ohero janyeri ni.
na atuambie kama anapenda huyu kijana wa Nyeri.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Ah, jikaze tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Elizabeth Akinyi Odini.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Na huyu ndio mume ambaye ninampenda na nitaishi na yeye siku
Amen.
Zote za maisha yako.
Hallelujah.
Amen. Tupigie Yesu makofi.
Amen.
Amen. Amen. God bless you. Now mnaweza kushikana. Words that I don't want to mention because they will be mentioned during the wedding, the official wedding.
Kuna maneno ambayo sitaki kuyataja kwa sababu yatasemwa wakati wa harusi rasmi.
But we want to commit them unto the hands of the Lord.
Lakini ningependa tuwaweke katika mikono ya Mungu.
So they will kneel down.
Sasa watapiga magoti.
And then I will invite servants of the Lord who are here around
Nitawakaribisha watumishi wa Mungu ambao wako karibu,
just to come and pray for them.
hivi kwamba wakuje wa muombe.
So you can get them. Amen.
Amen.
Wadwa kwero jasigu ma joketh miere gi ute.
Tunataka tumkanye shetani ambaye yuharibu manyumba na maboma ya milele katika jina kuu la Yesu,
Ka wanyiso gini in the mighty name of our Lord Jesus. The name that above all names.
jina liloko juu ya majina yote.
We thank you, Prince of Peace.
Hallelujah.
We glorify your name for accomplishing this, oh my Lord. And now in the name of Jesus, thank you, my Lord. Thank you for sealing this. In the mighty name of Jesus, we pray and believe.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Naweza kusimama.
Tusimame.
Hebu sherekea, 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 sherekea. Sherekea, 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 sherekea. Glory be to Jesus. We thank you, Prince of Peace. In the name of Jesus. Hallelujah.
God bless you so
Somewhere. Okay. Yeah.
Piga Bwana makofi tafadhali. Piga Bwana makofi tafadhali. Tunasherehekea, sherehekea, sherehekea. Piga Bwana makofi.
Amen. Nikech mae be e gima jojuogi tiyogago.
Kwa sababu hii ndio
En imiye nocham to osoye ofuke odhi timogo timbege.
wachawi huwa wanatumia, anapewa akule, lakini anaenda
Adwa nanyisi ni mae kiting'o ibro kayi fut mabor.
hii ukijaribu kubeba utaumwa na tumbo sawa sawa.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaomba.
Mighty Father, in the name of our Lord Jesus,
Baba mkuu, katika jina la Yesu,
I commit this cake unto you, Lord.
ninaweka hii keki kwako e Bwana,
I cover it with the blood of Jesus.
naifunika na damu ya Yesu,
And I announce that no gate of hell shall prevail over it.
na nitatangaza ya kwamba hakuna mlango wa kuzimu ambayo itainenea,
But it shall be a blessing to this family.
lakini itakuwa baraka kwa familia hii.
In the mighty name of Jesus, I pray.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Hallelujah.
Shangilia Bwana.
Tunasema just in case, just in case ni unataka kutoka and ulikuwa na gift, tafadhali please don't leave with your gift, just in case.
Wawacho ni kapo kidwa wuok.
Ok wariembi, pod wan gi cake ka.
Amen.
To just in case ni idwa.
Tangazo, tangazo. Ninaambiwa kwamba wageni ambao wajakula wa join hii tent ya huku wakakule. Wale ambao wajakula. Dong wanto ne wasedhi maber. Koro warwako welo mapok ochiemo ni chiemo sei.
Yes.
Cha usiridre. Donge. Koro nyaka walenye, wati waluongo ni top dressing. Top ang'owa? Top ang'owa? Top dressing. Matiende ni kisechwado moro tichwado layer moro e wiye. Donge. Lakini kapok wadhi e top dressing, jok moko kwayo ni giringo gidhi mabor. Koro kae adwaro dhi kwayo the bride and the groom mondo obi ka, obed mbele wa ka. To jogo manowuotho gi zawadi gi, kuom jogo mane owuotho gi zawadi gi, onyalo bet e yor bahasa, onyalo bet e yor lamo, onyalo bet ni samoro idwa mose imiye gweth, samoro bahasa onge in gi giri moro mimirigo matin, kata idwa mana mose. Ma e time no, then kwaye mano to wadhi e cake. In other words, wacho ni we are going straight into the gifts, and after the gifts, koro wang'ado cake. Gimomiyo wawilo, en ni wadwaro ni seche mimumunya cake to onge haraka. Sawa sawa. And the last process.
Sasa. Sasa.
Mama, tafadhali simama. Mama, ay mama, nyono maber manade ni. Aya, sigalagala iko wapi? Ayaye, ayaye, ayaye. Ayaye, ayaye, ayaye. Aha. Haya. Haya, sigalagala, mama amepata, mama amepata. Mama tingego malo mondo wane, tingego malo ero. Haya, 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 haya. Asante sana. Haya, wacha sasa tunaita Apostle. Apostle kuja karibu. Haya, chukua yake. Haya, haya. Makofi sigalagala. Amesema asante sana. Wonderful. Auntie, tafadhali fika karibu. Auntie, auntie yuko wapi? Auntie yuko wapi? Aha. Aha. Haya, nyona, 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 nyona. Aya, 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 aya. Auntie ok yot. Auntie wacho ni kata okawo gift lakini Fanta to en go. Nani kama auntie? Aya. Amempenda sana. Hello, auntie mia sigara. Thank you very much. Haya, auntie pia kwa nyuma yao. Mwenye alikuwa anataka namba ya M-Pesa, niko nayo hapa. Haya. Haya. Very good. Haya. Haya, auntie yako nyuma yake. Pamoja. Haya.
Without women we are nothing. Aya. Tudonge otiyo to linga, otiyo to linga linga. Aya ye, aya ye, aya ye, aya ye. Aja duong' cham cham ngolo, cham thum. Aha. Hello. Aya. Jeshi kuu. Wanadada kendgi. Aha. Sigala iko wapi, iko wapi, iko wapi, iko wapi, iko wapi? Aya ye. Linga linga, Yesu linga linga. Haya, usiwachwe nyuma, usiwachwe nyuma. Aha, aha. Haya, naona pasta na pasta wanafika. Haya, haya, pole pole, pole pole. Haya, haya, mikono ya Mungu hii. Aha, aha, aha. Haya, haya, haya. Wonderful. Any other person? Nani amewachwa nyuma? Namba mare M-Pesa jok mane dwaro en 0714 390451. Haya, kama kuna mtu bado amebaki tafadhali. Call 3, kuna mtu amebaki. Call 2, kuna mtu amebaki. Mama Yesu tiyo to linga linga ni rabolo wuotho, rabolo, rabolo, pudding ni kuonde gi wuotho, inyalo chwe lweti. Kik ibed maluor. Now, at this point in time, ladies and gentlemen, allow me to hand this microphone to none other than the cake matron, Madam Dorothy.
God is good. Isn't God good? Donge Nyasaye ber? Maber to gimochako nyaka otieki. Emomiyo ka nwanyono dalani, teko mar Nyasaye mani ka. Te mwabro wuok go ka. To ka in opogre, to karibo wuok kichwanyri. Wadhi chamo chiemo ma jogi otedonwa. Wadhi chamo chiemo to gitedo mamit. Oh, sorry. Now, oh, nibadilishe kidogo.
Nimeshamaliza mama kubadilisha.
Okay, good, good, good.
Yes.
Kwa hivyo, awacho ni wadhi tedo chiemo ma jogi otedonwa,
Owacho anasema tunataka kukula chakula tamu ambao wenzetu wametupikia, tusikie utamu, sababu wameanza.
wawinje kaka mit. Nikech gichako. To mana nyocha.
Alianza kukimbia juzi, ndiposa leo Hii boma ni moto.
Emomiyo kawuono dalani liet. Tiende ji monyono ka.
Miguu za watu ambao wamekanyaga hapa, wasiokanyaga kwa njia sawa, moto utawaka kwa hii boma.
Mokonyono e yo makare. Mach dwa liel e dalani. Dalani mach dwa liel.
Hii boma moto itawaka na baraka, upako,
Gi baraka, anointing, breakthroughs,
upenyo, amen, uponyaji na kila kitu.
Gimoro amora. To kawuono ji ariyo mabeyo
Lakini leo hawapendwa wawili hawa, Tunataka watulishe, Wadwa ni gipidhwa, Chakula chao iko tayari, Sote tunaona jinsi ilivyo tamu Na ilishaombewa.
wadwa ni gimiwa chiemo. Tunataka watulishe. Chiembgi erika. Wate waneno kaka ber. To noselemne. Koro wadwa neno kaka Elizabeth
Tunataka kuona vile Elizabeth
biro pidho John.
Atamlisha John.
Owuotho bowuotho.
Akitembea kote na tembee, Akibeba kamkopa ya kikapu to opidho nyaminwa Elizabeth.
Oting'o kikapu mar chiemo. Na analisha Elizabeth. Emomiyo wagone Nyasaye erokamano.
Ndiposa tunamshukuru Mungu.
So we'll just say a short prayer.
Wabro wacho mlana machuo kwa lamo.
Sama gimako pala ni gite.
Wakati wameshika kisu hiyo kwa wote.
John, hii keki mnakata wote, just a minute. We're just praying. Let's just close our eyes. This journey starts in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
So tunashangilia.
Wonderful. Wonderful. Patia macho yako kazi.
Haya, wanakata, wanakata.
Kata, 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 usiogope.
Imba.
Kata, kata, kata keki. Kata,
Kuja, nenda, nenda. Nenda.
Kamano. Wadwa ni mondo wane
Vile mama atalisha
kaka mama dwa pidho jaode.
Yes, siku ya leo kama atamlisha vizuri tunaona leo.
Kawuono ni Ka Elizabeth lwete bup dwa pidho men tujue Eliza anamlisha, ona kwa macho. Inamaanisha wakati fulani John akikuja kama amenuna, Eliza anambembeleza, anampea maneno tamu.
Makofi yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu.
Makofi, makofi.
Kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua. Makofi, makofi.
Haya, unaona vile Nyagema atakuwa na nuna. Dadi anambembeleza, anambembeleza. Ay, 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 ay.
Sudi, opek.
Leo hii na hapa tulipo ndio siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Na hapa tulipo ndio siku yetu muhimu. Tunataka tuone vile Yohana Elizabeth wana Eliza opidhi yuochene. Eliza analisha mashemeji zake. Karibu sana shemeji. Leo hii hapa tulipo ndio siku yetu. Siti, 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 haikuwa rahisi tufike.
Mimi ni wewe. Imba. Imba, ngoja chorus. Imba.
Tufike leo hii.
Na DJ akule keki.
My
Keki. Mia keki.
Lea baraka zake. Tiga tiga bali balo kama initie, inua mkono mahali ulipo, tuombe Mungu. Baba aishie milele, mfalme wa amani, Bwana wewe ndiye mwanzo tena mwisho, Alpha and Omega.
Wacha nigoe.
Tazama ubariki Jehova ambao umetuleta Bwana, twasema wewe ni Ebeneza. Asante Bwana, tayari naona baraka zako ikimiminika hapa. Jehova, ninasema ni asante kwa ajili ya wajakazi wako ambao waachilia wakarudi makwao. Tunarudi kinyuma ama tunakuja kinyuma cha kila ngome zote, kila mpango zote, kila la Yesu Kristo nimeomba nikiwa nimeamini. Amen. Under the grace of our The love of God the Father and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Piga Bwana makofi na shangwe tu kuwasindikiza.